Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Naseeb Junior kupitia peji ya babake, nazungumzia Diamondplatnumz, ameweza kufanya jambo kubwa sana, ina impact yake imeonekana kuwa kubwa, ambapo Baba Dangote ameweza kucomment kwenye peji ya mwanae kwa mara ya kwanza. Ameweza kucomment kwenye peji ya mwanae ya mwanae mara ya kwanza. Kitu hiki kinaonekana kabisa kwamba inaonekana kabisa kwamba Diamond pamoja na baba yake baba Mzee Abdul, baba yake wa kufikia kwa inavyoonekana inaonyesha kabisa kwamba hawana shida yoyote. Sasa kitu kimetokea hivi ni kwamba Diamond aliweza kumposti mwanae Naseeb Junior kupitia ukurasa wake wa Instagram, na tukaona Mzee Abdul ameweza kuonyesha wazi kabisa kwamba naye pia amejali kabisa kwamba mtoto wake pamoja na mjukuu wake kusherehekea siku hiyo moja. Sasa Diamond aliposti bila caption yoyote na kumposti Naseeb Junior. Baada ya hapo tukaja tukamuona Mzee Abdul Official, yeye mwenyewe ndio anajiita hivyo, Mzee Abdul Official akaandika hivi: Mwenyezi Mungu wa rehma akupe uhai mrefu wenye mafanikio zaidi na kupenda sana mwanangu, akimaanisha kwamba anamtakia rehema na mafanikio makubwa na umri mrefu. Anazungumzia Simba kwa alichokifanya, au sio? Sasa kwa hii comment tu inakuja kuibua gumzo kwamba inawezekana Mzee Abdul naye pia alikuwepo katika sherehe ya mwanae, japo hajaonyeshwa, lakini inasemekana kwamba aliweza kusherehekea sikukuu hiyo kwa namna yake ya tofauti kabisa. Hasa hapa tunaona muunganiko wa watu watatu. Tunamuona Mzee Abdul ambaye ni babu, tunaona Diamond ambaye ni mtoto na mjukuu ambaye ni Naseeb Junior. Kwa hiyo tunaona wameweza kukutana kupitia page ya Diamondplatnumz. Kitu hiki kinaonyesha kabisa kwamba hiki ndio kitu ambacho kimeunganisha, au sio? Na kimeunganisha na inaonekana kabisa kwamba inawezekana kukawepo na party au kitu fulani kikubwa ambacho kitakuja kuwakutanisha tena, kwa sababu tunaona wakati wa birthday ya Tiffah na Imani alifanya hivyo hivyo, Dylan alifanya hivyo hivyo, lakini pia tunaona hapa kwa Naseeb Junior amefanya hivyo hivyo Mzee Abdul. Kwa hiyo ni kama hana upendeleo na wote ni wajukuu zake na pia anawakubali sana. Kuna moja interview akasema kwamba mimi namkubali sana Tiffah, na kuna t-shirt kabisa aliweza kuprint jina la Tiffah. Inaonyesha kabisa kwamba ni upendo wa dhati, anamkubali sana mjukuu wake. Kwa hiyo kupitia post aliyopost Diamond siku tatu zilizopita imeweza kumuibua Mzee Abdul huko walipokuwa na kuweza kucomment kitu kama hichi, au sio? Lakini yeye mwenyewe Mzee Abdul, tunaona yuko busy, yuko kimya, anafanya mambo yake, yuko kimya na yuko busy anafanya vitu vyake vingine pasipo kufanya labda interview na vitu kama hivi. Inaonekana alikatazwa kufanya interview, na tunaona kabisa kwamba kuna kazi alizo kuzitoa ambazo ni nzuri sana. Aliweza kutoa nyimbo ya Aljuma Karim, nyimbo fulani hivi ya dini, lakini pia tuweza kutoa nyimbo ya Dudu la Yuyu, na pia tunaona ana support kazi za mwanae kama kawaida. Anaposti nyimbo za mwanae, na pia tunaonyesha kabisa kwamba anajali sana, japo aonekana anachokifanya, lakini kwa namna moja ama nyingine anaonekana kujali mno, au sio? Sasa tunaona familia ya WCB, Mama Dangote tunaona kama yeye ndiye ameweza kusababisha chachu ya mzee huyu kutopata labda msaada kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tunakumbuka seke seke lake la hapo nyuma, inasemekana kwamba yeye Diamond hajamsaidia kitu chochote, au sio? Hajamsaidia kitu chochote, lakini pia tunaona yeye anaishi maisha yake, lakini kiukweli kwa msaada kutoka kwa Diamond ni vigumu sana, kwa sababu inasemekana kwamba Mama Dangote ndiye anasababisha Diamond azidi kumchukia baba yake kwa sababu ya mambo yaliyotokea huko nyuma. Sasa tunaona the way ambavyo Baba Dangote anavyoonyesha yeye hana tatizo lolote, akaonyesha upendo wa dhati na kuweza kucomment. Hiki kinaonyesha tu kwamba bado anamkubali sana mwanae, lakini pia bado anamkubali mjukuu wake Naseeb Junior, na anapenda sana watu wawe wamoja na pia kuweza kusaidiana kwa namna moja ama nyingine. Lakini tunaona Diamond hajaongea kitu chochote wala kureply, pengine najua labda pengine kwa DM na vitu kama hivyo, lakini tunaona Mama Dangote ni kama ndo anazungumzwa zaidi kwamba kuweka vizingiti ambavyo vinafanya Baba Dangote asipate msaada wowote kutoka kwa mwanae ambaye mwenye pesa nyingi, lakini pia anatajwa kuwa ni msanii tajiri Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunaona Mzee Abdul akaweza kujitutumua kweli kweli akaweza kujitutumua kweli kweli na pia kuweza kumposti, kuweza kucomment katika page ya Diamond. Kitu hiki kinaonekana kama yeye pamoja na Diamond ni kama inaonekana kabisa kwamba hawana utofauti wowote na pia hawana dosari za hapa na pale. Ndio maana ameamua kwenda kuposti na pia kuandika maneno mazito. Lakini pia tunaona yeye kama baba amefanya hivyo, lakini hajamposti mtoto wake. Hajamposti mjukuu wake. Tunaona Mama Dangote aliweza kumposti Naseeb Junior, ikiashiria kabisa kwamba anamkubali sana na pia anamtakia heri na maisha marefu. Lakini tunaona kwa wengine, nazungumzia Team Zari na Zari mwenyewe hajamposti Diamond kwa sababu ni siku moja kuzaliwa na Diamond. Kwa hiyo tunaona ni kama ameonekana kukaa kimya na amemkaushia kabisa. Na hata Hamisa Mobetto naye pia hajamposti Diamond kumuishi siku ya kuzaliwa kwa sababu yeye ni baba mtoto wake, au sio? Tunaona siku hiyo amefanya vitu vingine kabisa na kuposti biashara zake kama brand ambassador, na kitu hiki kinaashiria kabisa kwamba Diamond mwaka huu yamemkuta mazito, au sio? Na tunaona wadaku wakubwa katika mitandao ya kijamii, wadaku ambao kiukweli wenye majina makubwa wanamtaja Diamond kama mwaka huu amepata mhaho ahaha. Ni kwamba hakuna mtu yoyote, nazungumzia Zari au baby mama yoyote ambaye aliweza kumposti na kumuishi siku yake kuzaliwa, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba upendo wa dhati unaanzia katika familia. Sasa tunaona familia yake nayo pia ukizungumzia Zari, Hamisa na Tanasha, wote wameonekana kabisa kumkaushia Diamond na pia wameonekana hawataki kabisa kumtaja wala kumposti Diamond, kuonyesha love. Kwa hiyo dondosha maoni yako kuhusiana na hili, una maoni gani? Lakini pia usisahau kusubscribe. Mzee Abdul ameonyesha upendo wa dhati. Je, Diamond inahisi kwamba je anaweza akastuka na kitu alichokifanya baba yake na pia kuweza kufanya vitu fulani ambavyo vinaweza kusababisha wakaweza kupatana kama hapo awali? Dondosha maoni yako, pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.